Anaitwa Burna Boy. Naona wasanii kutokea huko nchini Nigeria wanapafanya pale O2 Arena kama uwanja wa nyumbani hivi. Kila wakipiga tukio basi wanajaza na linakuwa tukio kweli kweli. Ukianzia Davido alishajaza pale, ukija Wizkid alishajaza pale, na right now unaona show yake imekuwa sold out ndani ya dakika 12 hivi, kama sio 13, ilikuwa 12, zilikuwa 12 hivi. Mzigo ukawa sold out. Pale wanaingia watu zaidi ya 20,000. Na Burna Boy usiku wa kuamkia leo alikuwa na tukio pale O2 Arena na amejaza kweli kweli. Na sikuona kama promo yake ilikuwa kubwa sana, japo sawa alikuwa anaipigia promo ila ilikuwa sio kubwa kiasi hicho. Hii show ilikuwa ni kama ya kumkaribisha kwa mara nyingine tena Burna Boy, cause alishawahi kujaza kabla na ikapewa jina la Space Drift, na naona akatua na ile spaceship, akatua na chombo kile cha angani ukumbini. Ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana. Kama unavyoona hizo video zinaonyesha mambo yalifana kweli kweli. So usiku wa kuamkia leo inabidi ujue tu kwamba Burna Boy alipiga tukio lake pale O2 Arena na alijaza kweli kweli. Show yake ilikuwa sio tu kuwa sold out, lakini pia ilifana kweli kweli. Kitu ambacho kilinivutia zaidi ni baada ya kuona mashabiki wanaimba naye ngoma baada ya ngoma, kuanzia Odogwu, ukija sijui Enebare, ukija sijui Wonderful, Another Story, Way Too Big, Secret na nyingine nyingi, Killing Them, na nyingine nyingi ambazo wanazifahamu ambazo walizitumbuiza pale. Naona mashabiki wengi walikuwa wanaimba naye, ni kitu ambacho kilinivutia sana. Ni lini hasa wasanii kutokea hapa East Africa wanaweza kufanya kitu kama hicho? Let's keep on waiting. Lakini nadhani kitu pekee ambacho kinaweza kuwafanya wafanye vitu kama hivi ni kutoa international hits, sio kutoa ngoma ambazo zinaishia hapa na hapo na hapo. Sio sawa. So watoe ngoma ambazo zitafanya vizuri international, wateke soko la kimataifa, wapate mashabiki wengi kutokea huko London. Wanaweza kujaza O2 Arena. Huwezi ukajaza O2 Arena kwa kutegemea wale diasporas, kutegemea watu ambao wanatokea hapa barani Afrika ambao wanaishi huko, ni kitu ambacho hakiwezekani. Zaidi ya hapo, utaishia kujaza club za watu kunywa bia. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.